Naibu wa rais wa zamani na aliye pia kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amemjibu naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki kwamba aache vitisho dhidi yake. Kindiki alimsuta Gachagua kwa madai ya kumkosea heshima Rais William Ruto na kuharibu sifa za taifa la Kenya huko Marekani.
Who are saying they have information on terrorists and criminals, they must be held accountable and they must record their statement so that they can help us to investigate, establish the issue and make sure we protect Kenya from harm, from bandits, terrorists and criminals.
And I see people threatening other people. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate.
Gachagua pia katika mahojiano na baadhi ya vituo vya habari vya kimataifa alipuuzilia mbali agizo la waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwamba andikishe taarifa na vitengo vya usalama kuhusu madai yanayomhusisha nayo Rais William Ruto.
Because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
So the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto.
Gachagua wakati wa ziara yake kwenye taifa la Marekani amekuwa akidai kuwa Rais William Ruto alijihusisha na makundi haramu yakiwemo kundi la Al-Shabaab na waasi wa Sudani Kusini RSF. Hata hivyo, wandani wa rais wametaja madai ya Gachagua kuwa yasiyo na msingi na kuwataka Wakenya kukoma kujihusisha na siasa za migawanyiko.
Tulinde nchi yetu, tukemee wale wa binafsi na unafiki ili Kenya isimame pamoja. Mtu wa Taita Taveta ana haki ya kuishi popote, kama mtu wa Bungoma, kama mtu wa Kisumu, kama mtu wa Kiambu.
Wale ambao wanang'ang'ana kutupiga vita wajipange, kwa sababu sisi ajenda yetu ya William Ruto ni ajenda ya kuinua akina mama, ajenda ya kusaidia wananchi wa Kenya.
Economy of Kenya will only grow with practical solutions kama ya leo. Mama apate kitu ajimudu, kijana apate kitu ajimudu. Ile Kiingereza mingi hata ukipeleka Amerika haiwezi badilisha shida ambayo tuko naye hapa.
Inatakikana maji, inatakikana barabara, inatakikana market. Hiyo yote itafanywa chini ya amani na umoja ya kitaifa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.